Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo letu kama vile ambavyo kinaweza kusomeka hapo ni kichwa cha ajabu na cha kushangaza kinachosema, Je, Mungu alijituma mwenyewe? Kichwa hiki cha somo kinatokana na madai ya wale ambao wanatetea Utatu Mtakatifu, ambao hujenga hoja na kutoa madai ya kwamba Mungu Baba, yani Mungu mmoja aliye katika nafsi tatu, ndiye aliyejituma mwenyewe kuja duniani kukomboa ulimwengu. Haya ni madai yanayotokana na fundisho la Utatu Mtakatifu. Kama vile ambavyo maandiko matakatifu yanatuelekeza na yanatuambia katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Andiko linaweka wazi na bayana ya kwamba Mungu alimtuma mwanawe, kwamba Mungu alimtoa mwanawe mpendwa na wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndivyo maandiko yanavyoweza kutueleza. Lakini leo tutaweza kujifunza somo hili na kuona ya kwamba aliyetumwa ama aliyekuja duniani, je, alikuwa ni Mungu mwenyewe au ni nani aliyekuja hasa? Maana kumekuwepo na kuchanganya na kuchanganyikiwa katika mada hii na katika kitendo hiki cha yule aliyekuja duniani, na haya yote yanasababishwa na fundisho liitwalo Utatu Mtakatifu, ambalo ni confusion ama ni mchanganyiko ama kuchanganyikiwa kwa uelewa ambako kunatokana na kule kusema ya kwamba Mungu Baba alishuka mwenyewe akavaa mwili na kuja duniani. Madai haya tutaweza kuyachunguza kwa umakini kulingana na maandiko matakatifu. Je, maandiko matakatifu yana jibu gani la kutupa juu ya madai haya? Je, Mungu alijituma mwenyewe? Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 na fungu lile la 4, maandiko yanatupa majibu yafuatayo. Mtume Paulo akiandika kwa Galatia aliwaambia neno hili katika Galatia sura ya 4 na fungu lile la 4, Biblia Takatifu inasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke. Kwa mujibu wa andiko hili, Mtume Paulo anaonyesha wazi ya kwamba aliyetumwa duniani alikuwa ni mwana wa Mungu na yule aliyemtuma alikuwa ni Mungu Baba yake. Kwa mujibu wa andiko hili, tunapata jibu la moja kwa moja ya kwamba yule aliyekuja duniani, aliyetumwa kuja duniani, hakuwa Mungu Mwana, hakuwa mtu mwingine, hakuwa mwanadamu, bali alitumwa mwana wa Mungu kuja duniani, naam, alizaliwa na mwanamke. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati, lilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa limepangwa tangu zamani. Na tukio hili ambalo lilikuwa limepangwa tangu zamani lilikuwa limengojea, lilikuwa limesubiri utimilifu wa wakati. Na ndio maana andiko linasema wazi ya kwamba ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe. Kwa hiyo wakati ulikuwa umesubiriwa kwa miaka mingi, kwa karne nyingi, kwa miongo mingi, ya kwamba utakapofika wakati huo ndipo Mungu atamtuma mwanawe. Kwa hiyo yule aliyetumwa na Mungu ni mwana wa Mungu, na ili aje duniani alivaa umbo la mwanadamu, alivaa mwili wa mwanadamu na kuzaliwa na mwanamke aliyeitwa Mariamu. Kwa hiyo aliyetumwa na Mungu ni mwana wa Mungu, Yesu Kristo. Huyo alitumwa na Mungu na kuzaliwa na mwanamke. Lakini pia tunasoma katika Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Mtume Yohana sura ile ya 4 na fungu la 14. Maneno matakatifu, maandiko matakatifu yanatuambia maneno yafuatayo: na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Hapa Mtume Yohana anabainisha wazi ya kwamba yule Mungu aliyemtuma mwana anaitwa Baba, ya kwamba Baba alimtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu, na mitume wanakiri na kusadiki ya kwamba Baba ndiye aliyemtuma mwanawe. Hii ni wazi katika maandiko ya kwamba aliyetumwa kuja duniani kuja kukomboa ulimwengu ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Madai yametolewa kutokana na fundisho la utatu yanayoweka upinzani wazi ya kwamba upinzani dhidi ya maandiko haya ya kwamba Mungu alijituma mwenyewe, madai ambayo hayana msingi wowote katika Biblia Takatifu, hayana msingi wowote wa kimaandiko wala ushahidi wowote, bali ni maneno ya watu yenye kulenga ama mlengo wa kutetea fundisho la Utatu Mtakatifu, yani Mungu mmoja aliye mmoja katika nafsi tatu. Lengo na kusudi la madai haya ya kwamba Mungu Baba alijituma mwenyewe duniani kukomboa ulimwengu ni kutaka kupinga uwepo halisi wa nafsi ya mwana wa Mungu na kufanya wana wa Kristo Yesu kuwa ni igizo la Mungu kujifanya mwana yeye mwenyewe. Madai haya hayaathiri tu kama yanavyoonekana. Madai haya, ndugu mpendwa unayefuatilia somo hili muhimu, ya kwamba madai haya hayaathiri tu nafsi ya mwana wa Mungu, bali madai haya pia hufanya nafsi ya Baba kutokuwepo, bali ni igizo la kuwa Baba, kwamba Mungu alijifanya Baba na akajifanya mwana. Ni Mungu huyo huyo mmoja aliyejifanya Baba na akajifanya mwana. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambaye humkana Baba na Mwana. Maandiko yanasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari wa 22 hadi 23, ambapo yanasomeka ya kuwa mpinga Kristo ni yule anayemkana Baba na Mwana. Amkanaye Baba hanaye Mwana, na amkanaye Mwana hanaye Baba pia. Kwa hiyo mpinga Kristo ni yule anayetengeneza madai ama akiwa na lengo ya kwamba amkane Baba na Mwana. Hakuna popote ama mahali popote tunapoweza kuona na kushuhudia ya kwamba mpinga Kristo amejidhihirisha waziwazi akisema ya kwamba mimi ninampinga Baba na Mwana. Lakini upinzani huu tunaupata na kuona kupitia fundisho maarufu lililoandishwa, yani fundisho la Utatu Mtakatifu, ambalo kusudi lake na lengo lake kubwa ni kupinga nafsi halisi ya mwana wa Mungu, mzaliwa pekee wa Mungu, na kupinga uwepo wa nafsi ya Mungu Baba. Jiulize na kutafakari swali hili tunapohitimisha somo hili. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa somo hili, jiulize swali hili muhimu. Ikiwa Baba ndiye Mwana, ikiwa Baba huyo huyo ndiye Mwana, je, nafsi ya mwana halisi iko wapi? Na ikiwa mwana ndiye Baba, je, nafsi ya Baba iko wapi? Na hapo utagundua ya kwamba kama Baba ndiye Mwana, basi hakuna nafsi halisi ya Mwana, na kama Mwana ndiye Baba, basi hakuna nafsi halisi ya Baba. Huu ndiyo udanganyifu unaopatikana kupitia fundisho la Utatu Mtakatifu linalokana nafsi ya Baba na nafsi ya Mwana, kwa kutaka kulazimisha na kuweka madai ya kwamba Baba huyo huyo ndiye Mwana na Mwana huyo huyo ndiye Baba na Baba huyo huyo ndiye Roho na Roho huyo huyo ndiye Baba, fundisho linalochanganya na kuharibu muktadha wa mpango wa ukombozi, muktadha wa maandiko matakatifu. Ni fundisho ambalo linapaswa kutazamwa kwa uangalifu, kwa sababu ndilo limeleta kuchanganyikiwa na kuharibika kwa Injili ya Kristo. Mungu na kubariki sana unapoendelea kufuatilia masomo mbalimbali kupitia channel yetu pendwa ya Sauti ya Mwisho Ulimwengu, na usiache kulike, kushare, kukomenti pamoja na kusubscribe katika channel yetu ili kujiunga na kupata dondoo na video mbalimbali na masomo mbalimbali. Mungu akubariki sana, uwe na Sabato njema.